Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, tunaweza kusema upendo wa Zuchu pamoja na mama mkwe wake Mama Dangote ebana umeendelea kushamiri baada tu ya Diamond kutangaza waziwazi kwamba yeye na Zuchu tayari ni mke na mume. Basi Mama Dangote hakuwa na namna ya kufanya, ilibidi tu amkubali mkwe wake ambaye ni Zuchu na kuendelea kumpenda kama ambavyo mtoto wake msanii Diamond anampenda. Tunafahamu kwamba hapo nyuma kidogo kabla msanii Diamond hajamuoa Zuchu, ebana Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye anampinga sana Zuchu kuwa na mahusiano na mtoto wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz na dada wa taifa Mange Kimambi. Hili swala aliwahi kulizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia Mange Kimambi app aliwahi kuzungumza na kudai kwamba Mama Dangote hajawahi kabisa kumpenda Zuchu, na ndiyo maana msanii Diamond ilimuia vigumu sana kumuoa Zuchu kwa sababu alifahamu mama yake mzazi bado hajamkubali mwanamke ambaye anampenda, na ndiyo maana ikapelekea msanii Diamond akaamua kumuoa Zuchu ndoa ya kimya kimya. Hata mama yake hakupewa taarifa kwa sababu alijua kabisa huenda nikimpa taarifa mama yangu atanigomea mimi kumuoa mwanamke ambaye ninampenda ambaye ni Zuchu. Sasa kwa sasa hivi baada ya Diamond kufunga ndoa na Zuchu, bana Mama Dangote amekuwa tofauti sana, anampenda sana mkwe wake ambaye ni Zuchu, lakini pia tunaweza kusema wanashare mambo mengi sana pale ndani, na kama ambavyo tunafahamu ile apartment ambayo msanii Diamond ameikodi, bana kwa sasa hivi anaishi na mke wake ambaye ni Zuchu, lakini pia familia yake nzima, Mama Dangote, Esma Platnumz na ndugu zake wengine wengi bana wanaishi kwa pamoja pale nyumbani. Na sasa hivi tunaweza kusema Mama Dangote na Zuchu ni pika pakua, ni watu ambao wanapendana sana. Sasa tunafahamu kuna jambo ambalo lilimkwaza sana Mama Dangote. Tunakumbuka ile siku ambayo msanii Diamond alikuwa anaelekea airport kwa ajili tu ya kwenda katika ile show yake kubwa ambayo alikuwa anaenda kuifanya kule London. Basi tulishuhudia msanii Zuchu kinguo ambacho alikuwa amekivaa bana ni kikaptula fulani hivi ambacho kimemuonyesha maungo yake sana, namna ambavyo tumezoea Zuchu kumuona akivaa. Sasa Mama Dangote hakupendezwa sana na ile vazi na kudai kwamba hajapenda namna ambavyo Zuchu anavaa. Ukiangalia kwa sasa hivi ameolewa, anatakiwa aiheshimu ndoa, anatakiwa ajiheshimu na kujistiri na awe kama binti wa Kiislamu. Hata kama kazi yake ya sanaa ya muziki inamtaka avae hivyo, basi sio kila muda anatakiwa kuvaa hivyo. Muda mwingine anatakiwa kujistiri na kuonekana kama mke wa mtu. Sasa baada ya Mama Dangote kuonekana kukasirishwa sana siku ya leo bana, kuna video ambayo inasambaa sana kwenye ukurasa wa Instagram ikimuonesha msanii Zuchu akiwa amempigia magoti mama mkwe wake Mama Dangote, na wakiwa wanacheka kweli kweli, akimuomba msamaha kwamba ameahidi kwa sasa hivi hatovaa tena mavazi ya kumuonesha maungo yake. Na ndio maana tumeona picha za juzi ambazo msanii Zuchu ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ni picha ambazo ameonekana kuvaa yani manguo makubwa, mashati makubwa, lakini amejistiri mwili mzima. Sasa watu wengi wakawa wanadai kweli Zuchu ameweza kumsikiliza mama mkwe wake, na kwa sasa hivi wanapatana sana na kupendana sana. Sasa hiyo video ambayo imesambaa ikimuonesha Zuchu akiwa amempigia magoti Mama Dangote, watu wengi wakawa wanadai kwamba huenda ni lile jambo ambalo Mama Dangote alikasirishwa nalo la Zuchu kuvaa nusu uchi kumsindikiza mume wake kipenzi airport ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Ameamua kumwomba msamaha mama mkwe wake. Bana, haya mambo yaishe, na kama ambavyo tunajua bana, mama mkwe ni mama ambaye anatakiwa kunyenyekewa sana, kwa sababu bana akimshawishi mtoto wake jambo lolote unaweza ukashangaa ukafukuzwa hapo ndani bila hata wewe kuelewa umefukuzwa vipi. Na ndio maana mama wa mwanaume bana huwa wananyenyekewa sana na wanawake wengi ambao wameolewa wako katika ndoa zao. Sasa Zuchu na yeye ameamua kujifanya mjinga na kumnyenyekea Mama Dangote na kumwomba radhi, bana, mama yangu, kama kuna mahali nimekukosea hebu nisamee, tuendelee mbele. Na Mama Dangote ameonyesha kumsamea Zuchu na kumkumbatia kwa furaha sana. Unaweza kuona familia ya Diamond kwa sasa hivi ina furaha kubwa, nao wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Wewe kama shabiki una lipi la